To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena tumefika katika kijiji hiki cha Peponi. Hapo awali tulikuwa katika kijiji cha Bula Rahma na tukaweza kupeleka msaada wa vyakula. Alhamdulillah, kama mlivyoona katika video iliyotangulia, watu wamefurahika sana na wametupongeza kwa kitendo hiki cha sisi kuwapelekea chakula kama kile. Na pongezi hizi zote tunasema zarudi kwenu nyinyi watazamaji wapendwa, ambao mliweza kujitolea na mkaweza kututuma sisi kuweza kuwaletea mandugu zetu kama wale wa Bula Rahma. Na alhamdulillah hivi sasa tumefika katika kijiji hiki cha Peponi, ambacho kwamba kijiji hiki ndicho kile kile nacho pia tulikitangazia hapo awali kupitia Sheikh Yusuf, akasema kwamba watu wa kijiji kama hiki wanahitaji, wanataka hiko chakula, na si chakula tu, hata mavazi na msaada mwingineo, na Visima, misikiti kama alivyotangaza Sheikh Yusuf katika video iliyotangulia.
Kisima na msikiti.
Na alhamdulillah tumeweza kufikisha chakula. Twashukuru Sheikh Yusuf, labda sijui utawaambia nini watazamaji wapendwa kwa kitendo hiki kizuri ambacho kwamba wameweza kukifanya kuweza kutupa msaada huu.
Wallahi Mimi sina zaidi ya yale niliyozungumza kule, na natoa shukurani tu. Hivi vijiji kwa hakika ni vijiji havikuachana, viko karibu, ni majirani. Kwa hivyo tumekuja kumalizia hapa, tutawapea familia takriban 170, tutawapa chakula. Kwa hivyo ni kutoa tena shukurani tu, jazakumullah khair. Na kwa mtazamo wangu nasema, yani hata tukajaribu vipi, yani hatuwezi kumaliza hizi shida za wanadamu. Kwa kweli wenye shida ni wengi na watu ni wengi wanaotaka kusaidiwa na wenye kusaidia ni wachache. Lakini kitu nimejifunza vile vile pia ni kuwa tukitaka twaweza wallahi. Na wanaosaidia akhi, wallahi si wenye mali nyingi, ni wenye roho na wenye imani ya kutoa. Sasa ikiwa hizi pesa tuliopata yani hazikufikia hata milioni, tumeweza kusaidia hawa watu. Lo, watu wangetoa, yani tungeweza kusaidia watu wengi zaidi ya hawa. Lakini inshallah kwa kile tulichojaliwa tumekifanya, na Mungu atawajazi kheri nyote. Wallahi sitaki sasa hivi kuhesabu tena wengine, nimewataja wote ndugu zangu wa miji yote walioweza kutusaidia, Omani, UK, Canada, Amerika, Kenya, wote Mungu atawajazi kheri. Barakallahu fikum wa jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hatibu, mmoja katika vijana wetu wa Jumuiya ya Sanaa, utatuambia nini kuhusu kitendo kizuri kama hiki ambacho kwamba watazamaji wapendwa wameweza kukitekeleza? Obidhe kitu sio mbali.
Naam, mimi langu kubwa zaidi ni shukrani zimepelekwa na zimetolewa kwa watu mbalimbali ambao wamekuwa na mchango mkubwa kulifanikisha jambo hili. Lakini mimi nataka kutoa shukrani kwa hawa mudirizi wetu ambao ni viongozi wetu, nikianza na Sheikh Yusuf Abdi, chairman wa AQ with Youth na Jumuiya ya Sanaa, Ustadh Muhammad ama Abu Shuraim na ndugu yangu Coach Omi, bila kusahau vijana wenzangu tuliotoka Mombasa ambao nyuma hii kazi wanaofanya, alhamdulillah. Tunaambiwa vijana ndio msingi wa jamii, na vijana tusiwaeke mbali. Mashehe zetu na maustadhi zetu wametukurubisha katika kufanikisha mambo kama haya ya kheri. Mimi nawatoa shukrani zangu za dhati kama kijana katika Jumuiya ya Sanaa kwa mambo kama haya. Tuzidi kuwa na ghari na ghera katika kufanikisha kuwapa watu ile furaha, ili Mwenyezi Mungu na sisi atupe furaha. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri hawa vijana ambao tu wameacha makazi yao, wameacha shughuli zao kuja kupigwa na jua na kuhakikisha ile uchungu hawa wa ndugu zetu ambao wamepitia kutokamana na hichi kiangazi ambacho kinaendelea, pia nao wamekiona. Naamini we kijana ambaye uko hapa nyumbani unatutazama, na siku nyingine tukiwa pengine tumetangaza kuelekea maeneo mengine na pengine tunahitaji mavolunteer, basi tutoke. Huna cha kutoa mfukoni, lakini hata nguvu zako pia waweza kusaidia kusongeza dini ya Mwenyezi Mungu mbele. Sina la ziada. Mimi ni Mohamed Atibu Abdallah, mapenda kuniita Presenter 001, nitafurahi zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustadh Muhammad amesema kijiji chaitwa Peponi. Sasa msishtuke mkaona peponi kwa pelekwa misaada. Ndio hali ngumu jamani alizotembelea. Kwa hivyo hata mkisikia mahali kuna kwaitwa peponi tusaidie vile vile, na mkisikia sehemu zaitwa motoni pia kwa msaada vile vile. Shukrani kwa michango yenu. Mungu awajaze kheri, awape nguvu.
Kila aliotoa ape afya iliyo bora, msichoke na mambo kama haya inshallah. Shukran wa jazakallah khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.